Mahakama ya Hakimu Mkazi katika wilaya ya Chunya katika mkoa wa Mbeya imewahukumu wazazi pamoja na aliyekuwa msaidizi wa bwana harusi kifungo cha mwaka mmoja ama kulipa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kutaka kumwozesha binti mwenye umri wa miaka 14 ambaye ni mwanafunzi wa darasa la 6 katika shule ya msingi Mkola. Pia mahakama hiyo imemhukumu bwana harusi ambaye naye ni mtoto chini ya miaka 18 kifungo cha nje kwa mwaka mmoja na kupewa masharti ya kutotenda kosa mara baada ya kukiri kutenda kosa hilo. Akisoma hukumu hiyo, hakimu mkazi wa mahakama hiyo Paul Ntumo amewataja wazazi hao waliohukumiwa ni Rashid Said mwenye umri wa miaka 40, mke wake Stoma Sekenke mwenye umri wa miaka 35, pamoja na aliyekuwa msaidizi wa bwana harusi Saddam Shaaban mwenye umri wa miaka 19, wote wakazi wa kitongoji cha Ujerumani, kijiji cha Mkola, kata ya Mkola, mamlaka ya mji mdogo Makongolosi katika wilaya ya Chunya mkoani Mbeya. Katika kitongoji cha Ujerumani, kata ya Mkola, ambapo alikamatwa akiwa katika harusi ya kumwezesha binti huyo. Baada ya polisi kupewa taarifa kuwa kuna wazazi wanaozesha, walifika eneo la tukio na kuwakamata wakiwa katika harusi nyumbani kwao bwana harusi ambaye naye alikuwa ni mtoto chini ya miaka 18 na kuweza kuwakamata. Hakimu Ntumo amesema kwamba kosa hilo ni kinyume cha sheria, ambapo washtakiwa walikuwa wanne: wazazi wa binti, bwana harusi na msaidizi wa bwana harusi. Walipokamatwa na kufikishwa polisi kuchukuliwa maelezo, wote walikana. Baada ya washtakiwa hao kukana kosa, upande wa mashtaka uliweza kufanya upelelezi ili kuthibitisha shauri hilo na kuridhishwa na ushahidi uliotolewa mahakamani hapo. Awali Luchagula aliambia mahakama washtakiwa kwa kitendo kilichofanyika ni kibaya, ambapo aliomba mahakama itoe adhabu kali ili iwe fundisho kwa jamii yenye tabia kama hizo ili kukomesha vitendo vya ukatili. Hakimu Ntumo akasema kwamba anawahukumu wazazi wa binti na msaidizi wa bwana harusi kifungo cha mwaka mmoja gerezani mara baada ya kuridhishwa na ushahidi uliotolewa mahakamani hapo, ambapo washtakiwa wote watatu walikwenda kutumikia kifungo cha mwaka mmoja gerezani baada ya kushindwa kulipa faini hiyo.